Jana tumeona kwenye mitandao na tulipokea taarifa ya ambayo sio rasmi, kwa sababu kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka sasa serikali ya Kenya haijatuandikia rasmi kuzuia mahindi kutoka Tanzania, na tumeona notification ambayo inazunguka kwenye mitandao ya kijamii, na baada ya jambo hilo imebidi mimi mwenyewe nije, lakini nikiwa na vile vile mkurugenzi wa TBS naye tuko naye hapa. Tumekuja boda ya Tanzania na Kenya upande wa Namanga, na kumekuwa na biashara ya muda mrefu kati ya Tanzania na Kenya, hasa kwa upande wetu wa Tanzania tukiuza zaidi mazao ya kilimo. Sisi kama nchi tumekuwa tukiuza, tukipeleka Kenya mazao mbalimbali. Kenya imekuwa ikinunua kutoka Tanzania mazao ya vyakula kama mahindi, avocado, lakini vile vile tumekuwa tuki-export na kuuza chai yetu kupitia Kenya. Na sisi na wao ni wanachama wa kitu, ni tumesign kitu kinaitwa International Plant Protection Convention, na ina utaratibu wa kufata ambao ni lazima nchi iufate. Utaratibu wenyewe ni very simple. Linapotoka zao kama mahindi Tanzania, linaondoka na certificate ya phytosanitary certificate wanapewa. Zao lile mahindi yale yataingia upande wao. Utaratibu wa kidunia ambao ni uko recognized na WTO na ndio utaratibu wa Plant Health Organization zote duniani, ni kwamba pale ambapo nchi inakutana na tatizo kwenye zao hasa la chakula ambalo either linakuwa halijameet kiwango kinachotakiwa cha standard, wanatakiwa kuraise kitu kinaitwa non-compliance notice, wanatuletea sisi. Toka tumeanza kufanya biashara na Kenya haijawahi kutokea hata siku moja tukaletewa non-compliance notice kutoka upande wa pili kwamba mahindi yetu yana matatizo.
Jana asubuhi tumeanza kufanya kurelease magari ya mahindi kama kawaida, lakini mchana nikapata taarifa kutoka kwa wakala wa forodha kwamba mahindi yamezuiwa kwenda upande wa pili wa Kenya. Nikamuuliza mwenzangu ambaye anahusika na afya ya mimea upande wa Kenya, naye akaniambia naye amepata taarifa hizo, lakini na yeye hajaambiwa azuie, lakini wa mamlaka hiyo amepewa KRA ambayo ni taasisi inahusika na kutoza ushuru upande wa Kenya kwamba mahindi yamezuiwa. Na kwa bahati nzuri nikaingia kwenye mtandao nikakuta hiyo barua iliyoandikiwa kuzuia mahindi kutoka Kenya na Uganda kwamba asiingie Kenya kwa sababu yana aflatoxin ambayo inasababisha kansa. Na ile barua haikuwa nzuri sana, nimeshangaa kwa nini wameandika vile. Lakini kwa utaratibu, kama consignment yoyote ina shida, tunatakiwa tupate notification kutuonyesha kwamba consignment fulani ya mteja fulani imekuwa na shida hii na hii, lakini mpaka sasa hivi sijapata hiyo notification.